Tunaenda Songea, tutabadilisha Songea. Tunaenda Lindi. Lindi tunaenda kubadilisha. Nakwambia Lindi tunaenda kubadilisha. Inakuwa kijani na njano. Kwa watu wote tunakaribisha. Kwa leo Simba wamekuja kupiga kwa hesabu pasi. Kwa mara ya kwanza tumepiga pasi 200 tumepata goli. Ni nani? Nilikwambia katika msimu huu. Kwa kikosi bora kilichotangaza katika msimu huu, kwa wachezaji wa Yanga wametoka 8, wachezaji wa Simba wametoka 1. Umeona timu gani the best katika nchi hii? Kwa timu ambayo inaongoza na wachezaji wazuri kwa ni Yanga. Kwa Yanga ndio inaamua katika nchi hii katika mambo yote. Ukiwa na Yanga imara, ukiwa na mashabiki imara, ukiwa na viongozi imara, kwa Yanga hii inaweza kufanya hata corona ikapotea. Leo kuna corona.
Kwamba kwa Yanga hii
Corona inapotea. Leo kuna corona.
hamna.
Kweli kesho imekuja corona.
Hata
Kwa Yanga hii.
usikii brother.
Sasa nakwambia kwa Yanga hii kama serikali inaweza kufanya mpango, wapeleke hospitali, weke vingamuzi, weke na TV. Kwa ugonjwa utakangaa kwa Yanga hii maana yake unapona.
Kaka, waombe TFF tarehe waliopanga mechi na Simba wasiahirishe.
Kwa Yanga hii unaweza ukachukulia hata mkopo benki. Lakini msimu uliopita ameanza vizuri, unaiona Yanga ikiendelea kuperform vizuri mpaka mwisho wa msimu.
Ni kweli.
Sio kwa wachezaji wao, sio kwa wachezaji wao wewe.
Jenga picha. Msimu ulioisha mechi ya Yanga.
Ilianza vizuri lakini baadaye Simba akaja kuwatoa hapa.
Sikiliza, mechi ya kwanza Yanga acheza na Prison, watoka 1-1. Uongo kweli? Chukua Simba msimu ulioisha, mechi ya Ngao Jamii. Simba alicheza kule Arusha, alicheza na Namungo. Alipata matokeo gani? Si alishinda. Msimu huu kafungwa, si ndio? Jenga picha. Mechi ya kwanza Simba alicheza kule na Yefu, si ndio?
Waambie wala usihofie.
Alishinda goli 2-1.
Yanga mwaka huu balaa.
Umenielewa? Je, msimu huu Yanga ameshinda, Simba ameshinda goli ngapi? Jenga picha, Simba hiyo ikatoka hapo ikaenda kucheza na Mtibwa 1-1. Simba ikaja hapa Taifa kashinda goli 3-0 na Biashara. Ikaja hapa ikaja mpiga na 2 na goli 4. Mnakumbuka mkumbuki? Jiulize Simba hii na Yanga msimu ulisha, je, tunafanana? Kwa Yanga hii sasa.
Yeye tumesema bana, kutokana na uwezo wa Diarra kwamba weka pale 6, yani Mukoko hayupo, Bangala hayupo, tumweke Diarra. Tuone burudani, tunataka tuone zile anapokea pasi mbaya anaweka pasi nzuri kushoto, yani unajua? Yani ndio mabwana ambayo tunataka. Mimi niwaombe tu mashabiki wa Yanga Afrika, hii timu mmeiona sasa hivi, timu ni bora sana. Hajawahi kutokea katika ukanda huu wa Afrika Mashariki ambayo inashinda mechi kwa mfululizo, ambayo mechi sio goli moja basi, mara goli moja ukasema oh, kamoja wazofu, wamefanya super pre-season no, wamefanya mechi wamerudi mapema, corona imewarudisha. Umeelewa? Si wana corona wamefungia wachezaji wao huko. Nabi akamwambia mimi ni profesa. Tumeshinda goli moja nyingi, tumeshinda mbili, leo tatu. Sasa kama tatu hazitoshi tena, basi naomba wewe tatu hazikutoshi, tatu hazikutoshi, haujalizika. Una mke nyumbani, kashinda tatu. Zaidi kashinda tatu.
Bwana, sasa mwisho wa siku sasa ligi ndio inasimama sasa. Raha na namna ambavyo mmeizoea. Mtani tunaipima.
Yaani kikweli kwa kipindi hiki ndugu yangu, ndio maana mambo ya viongozi wa Yanga watu angalie, si mashabiki wa Yanga. Watafute kikosi chochote tu ambacho wanaona wao kinaweza kutupa furaha sisi tucheze mechi kila siku. Watafutie tu uwanja wote tutakwenda, mkoa wote tutakwenda, wakituambia tuende Arusha tutakwenda.
Tutapungua kilo aisee. Tutapungua kilo da.
Ila wakituacha hivi viongozi wa Yanga watakuwa tunatenda sisi mashabiki. Hatuwezi kukaa leo tarehe 2 mpaka tarehe 20 tunasubiria TFF ya Karia iseme tucheze. Wanaweza wakaahirisha hata mechi wakapeleka tarehe 30. Viongozi tunawaomba tusaidieni sisi mashabiki, tumezoea kuinuka. Asema Mungu. Yupo nafasi ngapi? Kwa hiyo mtani kama yuko nafasi ya 4 na ya 5 usizungumzie mtani. Mtaji ndio kama Simba, timu ya kawaida. Mtani mimi ni mtu ambaye ananifukuza kwa karibu. Polisi, umeona? Ndio watu wa sasa mimi ndio watani wangu. Huyo Simba hivi wewe mtu yuko nafasi ya 4 unamzungumzia timu mtani, unanikosea. Kwa hiyo Simba kama Simba anacheza kesho, timu ya kawaida anacheza kesho. Sasa kuja kuangalia Simba, tutaangalia Simba ina wachezaji mmoja tu. Yaani ina mchezaji mmoja. Akiumwa ule wanaumwa timu nzima. Yaani timu nzima anaumwa. Kwa ni waombe mashabiki wa Simba kesho wanacheza. Mwana tulipojaza uwanja. Na njoo na nyie kesho mjaze uwanja.
Na ni Jumanne leo, na ni Jumanne.
Bado fanya sisi. Asante sana.